Na mtazamaji, katika makala yetu ya Ifahamu China siku ya leo tunazingatia vijana waliokumbatia mitindo ya zamani ya mavazi. Hebu pata taarifa hiyo.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wajasiriamali vijana wa China wametiwa moyo na shauku ya wateja wa bidhaa zenye mitindo ya jadi ya China, na wanaona umaarufu ukiongezeka kutokana na mahitaji yanayoongezeka ya bidhaa hizo. Katika miaka michache iliyopita, China imeona kuongezeka kwa idadi ya wateja vijana wanaovutiwa na chapa na bidhaa za nyumbani ambazo zinajumuisha mtindo na utamaduni wa jadi wa Kichina, mtindo unaojulikana kwa jina la Guochao. Takwimu kutoka taasisi ya utafiti ya Qianzhan ya China zinaonyesha kuwa mwaka 2021 chapa za ndani zilivutia ufuatiliaji mara tatu zaidi kutoka kwa wateja vijana kuliko chapa za kigeni. Kwa mujibu wa takwimu za utafiti kutoka iMedia, ambalo ni shirika la upande wa tatu la uchimbaji na uchambuzi wa takwimu, mavazi ya jadi ya Kichina yanayojulikana kama Hanfu yalikuwa na uwezo wa kufikia kiwango cha soko cha yuan bilioni 12.5 mwaka huu na yuan bilioni 19.11 ifikapo mwaka 2025. Mwaka 2021, Shisanyu, chapa cha mavazi ya Hanfu iliyoanzishwa mwaka wa 2016, ilipokea zaidi ya yuan milioni 100 kwa mfululizo, huku ikidumisha kasi kubwa ya ukuaji licha ya janga la COVID-19. Mwanzilishi wa chapa Xiao Doukou ni shabiki mkubwa wa Hanfu. Mjasiriamali huyo mzaliwa wa 1993 anatarajia kukuza utamaduni wa China kupitia chapa yake. Xiao Doukou alianza biashara yake baada ya kuhitimu chuo kikuu mwaka 2016. Huo ulikuwa wakati ambapo watu walihitaji kuwa na ujasiri mkubwa kuvaa Hanfu wakati wa kwenda nje. Ilikuwa ni kitendawili kwani Hanfu ilikuwa ni alama ya kitamaduni ya kale ya China. Kwa miaka mingi watu walijitenga na Hanfu kutokana na kutokuwa na ufahamu. Hiyo ndiyo sababu pia iliyomfanya ajitolee katika kuitangaza Hanfu. Tangu wakati huo huo amekuwa akitangaza Hanfu kupitia chapa yake pamoja na video fupi. Katika miaka ya hivi karibuni, watumiaji wengi zaidi wameanza kuvaa nguo za Hanfu na hivyo kuimarisha ukaribu na mila za jadi. Kwa sasa, kampuni ya Shisanyu imezindua bidhaa nyingi za mipakani kwa ajili ya filamu na michezo, na bidhaa hizo zimekuwa maarufu kwa watumiaji vijana. Wakati huo huo, maendeleo ya biashara ya mtandao imefanya mauzo ya bidhaa za Hanfu kuwa rahisi zaidi. Kwa mujibu wa iMedia, karibu 70% ya watumiaji hununua bidhaa za Hanfu kupitia majukwaa ya mtandaoni. Hadi kufikia mwisho wa mwaka 2020, kulikuwa na wafanyabiashara 1518 wa Hanfu kwenye jukwaa la mtandao la Taobao. Wateja wa ng'ambo pia wanatazamiwa kukumbatia utamaduni wa Hanfu kupitia mitandao ya kijamii na hivyo kusaidia bidhaa za mitindo za Kichina kuwa chapa za kimataifa. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine mengi yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.